Amen. Nakusalimu katika jina la Yesu aliye hai. Na aliyesimama mbele yako si mwingine mchungaji Tumaini Simon Mihalalo. Ninamshukuru Mungu wangu kwa kunipa kibali tena mchana wa leo tarehe 16 mwezi wa 5 kusema na wewe maneno ya Mungu. Ni siku nyingine ambaye hatukuitarajia miongoni mwa watu ambao wamepata neema na kibali kuweza kuifikia siku hii ya leo, na sisi tu miongoni mwao. Nikushukuru wewe ambao umefika katika ibada ya leo. Niwashukuru wageni walioweza kufika katika kanisa letu la Efeso. Mungu awabariki sana. Somo langu mchana wa leo linasema jifunze kungoja wakati wako uliopangwa na Mungu. Somo langu mchana wa leo linasema jifunze kungoja wakati wako uliopangwa na Mungu. Jifunze wakati wako uliopangwa na Mungu. Jifunze wakati wako uliopangwa na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Miongoni mwa vitu ambavyo nataka niseme na wewe vilivyowakatisha watu tamaa, vilivyowafanya watu wasifikie hatima zao, vilivyowafanya watu waishie njiani, vilivyowafanya watu waamue maamuzi ambayo hayako sahihi, vilivyowafanya watu mioyo yao ishindwe kuwa na furaha katika maisha yao, ni kutokungoja wakati ambao Mungu alikusudia kuwabariki kwao. Ni kutokungoja wakati ambao Mungu alikusudia kuwabariki kwao. Miongoni mwa vitu vya namna hii, watu wengi wameishia njiani, watu wengi wamekata tamaa, watu wengi wana machozi yasiyokoma, watu wengi wanalia kwa kutokufikia hatima ya maisha yao, kana kwamba Mungu hajapanga kuwabariki kwao, kana kwamba Mungu amenyamaza juu ya shida walizonazo, kana kwamba Mungu hana mpango wote juu ya maisha yao, kana kwamba Mungu hawazi chochote juu ya maisha yao. Wamekosa hatima zao, wamekosa furaha zao, wamekosa amani kwao kwa kutokutambua mpango wa Mungu aliopanga juu ya maisha yao. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mchungaji alizungumza Jumapili iliyopita, alizungumza miongoni mwa vitu ambavyo vilimfanya Abraham na mke wake wakafanya machafu na madudu ya kuweza kumuudhi hata Mungu, ni pale walipofanya maamuzi yaliyo mabaya. Alifafanua sana miongoni mwa vitu ambavyo hata wewe ambavyo vimekufanya ulie kila wakati ni mojawapo ya kutokujua wakati wa Mungu aliyopanga kwako. Kitabu kile cha Mhubiri sura ya 8, somaji. Kitabu kile cha Mhubiri sura ile ya 8. Kitabu cha Mhubiri sura ya 8. Somaji, kitabu cha Mhubiri sura ya 8, nisomee mstari iwe ya 3.
Mhubiri sura ya 8 mstari wa 3, Biblia inasema, usifanye haraka kutoka mbele ya uso wake, usiendelee kufanya lililo baya, maana yeye hufanya lolote limpendezalo.
Biblia inasema, rudia kusoma.
Usifanye haraka kutoka mbele ya uso wake, usiendelee kufanya lililo baya, maana yeye hufanya lolote limpendezalo.
Rudia kusoma.
Usifanye haraka kutoka mbele ya uso wake, usiendelee kufanya lililo baya, maana yeye hufanya lolote limpendezalo.
Maana yeye hufanya lolote limpendezalo. Mchungaji alizungumza Jumapili iliyopita, Abraham na mke wake wakasahau maneno ambayo toka mwanzo Mungu alishawaahidi kwamba atawabariki. Wakasahau agano ambalo tayari Mungu ameshapanga toka kuzaliwa kwa Abraham. Wakasahau mpango wa Mungu ambao toka mwanzo ameshamwahidi kwamba inua macho yako uitazame juu. Akatazama, akasema unaweza kuhesabu nyota hizo? Akasema hapana. Akasema mimi nitaubariki uzao wako kama mchanga wa baharini. Akasahau agano ambalo tayari Mungu alishamwambia Abraham na mke wake. Na nimesema jifunze kungoja wakati wako uliyepangwa na Mungu. Miongoni mwa vitu ambavyo nimezungumza vinavyotufanya tulie, vinavyotufanya tukate tamaa, ni pale tunapotaka kufanya Mungu tumshawishi afanye kwa wakati ambao tunautaka sisi. Hayo yamesababisha kuishi maisha haya tulionayo. Hayo yamekusababisha kuishi katika kipindi ambacho ni kigumu. Hayo yamekusababisha wewe kufika mahali kwamba Mungu naye hayupo. Hayo yamekufanya wakati mwingine ufanye maamuzi yaliyo magumu kwa kutokungoja wakati wa Mungu aliyoupanga. Abraham, Biblia inazungumza, akaamua kulala na mjakazi wake, akaamua kufanya maamuzi magumu. Na tena mke wake, mchungaji alisema, akamshawishi kwamba unaweza ukazaa na mjakazi huyu. Nasema jifunze kungoja wakati uliopangwa na Mungu. Kila mmoja mahali hapa, Mungu ameshapanga wakati na majira ya wewe kutoka hapa ulipo. Kila mmoja aliyeko mahali hapa, hatima ya kwangu na hatima ya kwako iko mikononi mwa Mungu. Wanasema itakawia tu kufika, lakini ni lazima itimie katika jina la Yesu aliye hai. Ni lazima, hata kama uko kwenye wakati ulio mgumu namna gani, tayari jua wewe jifunze kukaa chini. Wewe jifunze kungoja wakati wa Bwana. Wewe jifunze kumwambia Bwana. Wewe jifunze kumwita Bwana. Wewe jifunze kunyenyekea. Wewe usiamue maamuzi mabaya. Amesema mhubiri, usije ukafanya lililo baya zaidi. Na haya yalimkuta hata Abraham, akafanya lililo baya zaidi, na baada ya kuwa ametenda, mke wake anageuka, anaanza kuinua visa kwamba huyu hana haki kuishi mahali hapa. Na wako wengi ambao wameamua maamuzi magumu mpaka wakaona Mungu hafanyi kazi, mpaka wakaamua kwenda aidha kwa waganga wa kienyeji, aidha wengine wakaamua kufanya mambo yaliyo mabaya. Amekaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, Mungu hajawapa mtoto, anaamua kutafuta bi mkubwa ng'ambo. Anakaa miezi michache, anaona Mungu hafanyi, anaamua kufanya yaliyo maovu. Anatafuta mali, wanamwambia kwamba kama unatafuta mali lazima utoe ndagu, lazima utoe maswaki, lazima uwe mtoto. Na kwa sababu hataki kukaa chini, angoja wakati wake, wengi sana wameishia maisha yaliyo mabaya. Tunaona hata wanafunzi wetu inafika mahali baada ya kuwa wangoja wakati wa Bwana, wanaamua kutembea aidha na walimu wao au wanaamua kufanya yaliyo mabaya zaidi. Na Biblia imesema usije ukafanya lililo baya zaidi. Wakati unapoomba kwamba natamani niweze kumiliki, natamani niweze kupata vitu vya namna hii, je, unaongoja wakati wa Bwana aliyosema? Mtumishi wa Mungu, naweza kusoma tena, natamani sana kuendelea. Soma, anasemaje?
Hapo hapo sura ya 8 mstari wa 3.
Usifanye haraka kutoka
Usifanye haraka kutoka wapi?
mbele ya uso wake. Usiendelee kufanya lililo baya,
Usiendelee kufanya lililo baya. Maana katika maamuzi unayoweza kuyaamua, unaamua maamuzi yaliyo magumu, ambao hata watu ambao wanakuangalia wanabaki wanakushangaa, hivi ni fulani ambaye tunamjua au amerogwa? Wako watu ambao unamuona ni mtu mzima, lakini unashangaa anafanya vitu vya ajabu mpaka mtu mwingine unabaki unashika kichwa. Hivi kweli fulani anaweza kufanya vitu vya namna hii? Hivi kweli umri wake alionao ni wa kufanya mambo haya? Hivi kweli fulani na hali yake na hadhi yake alivyo anaweza kufanya mambo ya namna hii? Inasababisha watu waamue yaliyo mabaya. Inasababisha maisha yako yaweze kuwa hatarini. Kwenye maamuzi ndipo kuna vitu vinavyoweza kuwa sahihi au vikawa vibaya. Usiendelee kufanya hiyo baya zaidi. Maana anasemaje?
maana yeye hufanya lolote limpendezalo.
Maana yeye hufanya lolote limpendezalo. Maana yeye hashawishiwi na chochote. Maana yeye ana muda wote na saa anayotaka anayafanya kwako, analifanya kwangu. Lakini haijalishi ni leo, ni kesho, ni kesho kutwa. Abraham angeyajua haya, asingeweza kufanya iliyo baya zaidi. Angejua toka mwanzo Mungu ameshaahidi, asingeweza kufanya jambo lililo baya zaidi, kwa sababu ya kutokungoja muujiza ambao Bwana ameshasema. Hata wewe umefanya maamuzi magumu. Wako wengi walivyofanya maamuzi mpaka leo wanalia. Wako wengi ambao mpaka leo wanajuta. Na ndio maana wanasema neno ningejua huja mwisho wa nini? Wa safari. Umeshaharibu, umeshayaboronga mambo hayaeleweki kwa kutokungoja wakati wa Mungu aliyoupanga kwako. Tunafanya maamuzi magumu. Neno ningejua huja mwisho wa safari. Unajikuta umefanya mambo magumu. Na wako wengi ambao tumewaona wanakuja ofisini, wengine wanapiga simu kwamba naomba munisaidie, niliweza kuua mama yangu, niliweza kuua baba yangu, niliweza kuua mtoto wangu kwa sababu ya mali, sasa ninajuta. Wengine waingia kwenye maagano magumu ya Freemason, wanaingia kwenye mikataba iliyo migumu, matokeo yake kule mbele baadaye unashangaa inaanza kuwa kesi. Anatafuta namna kujinasua, anatafuta namna kutoka katika mtego huo, wakati tayari ameshafanya mabaya. Na wakati mwingine hata mabinti zetu wanaingia kwenye mtego huo wa kununuliwa maandazi na chips mayai. Anakuja kushangaa, anaanza kutema mate, anaanza kutafuta pemba, anaanza kufanyaje? Ghafla anakuja kushangaa ana ujauzito. Unamuuliza mwenye ujauzito ni nani? Hasijui. Kwa sababu ya kutokungoja wakati. Kila jambo Biblia inasema katika Mhubiri ya 3, kila jambo na wakati wake, pamoja na changamoto, pamoja na mapito, pamoja na kila namna, lakini lazima ujifunze Biblia inasemaje. Kila jambo lina wakati wake. Kila jambo unalopitia lina mlango wake wa kutufanyaje, la kutokea. Haijalishi ni leo, haijalishi ni kesho, lakini nimesema kuna mambo matatu ambayo yamesababisha watu kufanya maamuzi magumu. Mojawapo ndio hilo ambalo hata mzee amezungumza Jumapili, la matokeo yake la Abraham kuzaa na mjakazi wake. Jambo la kwanza nimesema kutokungoja wakati. Kutokungoja wakati. Kila jambo lina wakati wake.
Muda wake ukifika itakubariki tu. Muda wake ukifika, hata kama vipingamizi viwe vya namna gani, utakuwa hapo Mungu alipopanga. Lakini je, katika wakati ambao Mungu amepanga, unavumilia kiasi gani? Na ndipo wakati watu wanaamua maamuzi magumu, na ndipo watu wanaposema itakavyokuwa na iwe tu, maana nimeshachoka. Kitabu cha Isaya, sura ya 38. Kitabu cha Isaya sura ya 38. Kitabu kile cha Isaya sura ya 38. Kitabu cha Isaya sura ya 38. Kama umefika nisomee ule mstari wa 15.
Isaya sura ya 38 mstari wa 15.
Biblia inasemaje?
Niseme nini?
Niseme nini?
Yeye amenena nami,
Yeye mwenyewe amenena nami,
na yeye mwenyewe ametenda hayo.
na yeye mwenyewe aliyeniweka hapa ameyatenda hayo.
Nitakwenda polepole miaka yangu yote,
Nitakwenda pole pole miaka yangu yote,
kwa sababu ya uchungu wa nafsi yangu.
kwa sababu ya uchungu wa nafsi yangu. Nitakwenda pole pole. Wakati ambao alitaka ujua Abrahamu ni wakati ambao alijua kama sio leo itakuwa ni kesho, kama sio mwaka huu itakuwa mwaka unaokuja, kama sio mwaka unaokuja, hata kama madam Mungu ameshasema wakati wako utafika tu. Maamuzi yako yamekupelekea mpaka hapo ulipo, mpaka leo unajuta. Biblia inasema nitakwenda polepole miaka yangu yote, haijulikani miaka mingapi. Ukisoma Yohana sura ya 5 unamkuta yule mtu ambaye alikaa pale kwenye lile birika. Biblia inasema alikuwa ni miaka 38, lakini hakutoka kwenye lile birika. Aliendelea kulia, aliendelea kuteseka, anataka kuingia, wengine wanainuka wanaingia, lakini alivumilia. Hivi unavumiliaje katika mapito unayoyapitia? Hivi unavumiliaje katika shida ulionayo? Hivi unaongoja wakati wa Bwana kwako kwa muda upi? Hajasema miaka, hajasema wakati. Anasema nitakwenda pole pole. Miaka yangu yote ni mingapi? Haijulikani. Miaka 90 na kitu, miaka 80 na kitu, ndipo Mungu anasema ahadi yangu naitimiza. Akazaliwa Isaka. Na wakati ulionao ni wakati ambao unatakiwa ujue kujifunza kungoja wakati wako uliopangwa na Mungu, kwamba ni mwaka gani uko kwenye shida hiyo, kwa muda upi. Yohana anasema mtu huyo alikaa kwenye lile birika miaka 38, amevumilia tu. Marko sura ya 5 mstari wa 25, mwanamke aliyetoka damu miaka 25 alivumilia katika shida aliyonayo. Kilichomponza Abraham ni kutokungoja wakati. Biblia imesema nitakwenda polepole. Tena amesema niseme nini ikiwa yeye mwenyewe aliyeniweka hapa ananijua? Hebu soma, rudia tena msikilizaji wangu. Msomaji rudia.
Niseme nini?
Niseme nini?
Yeye amenena nami,
Yeye mwenyewe aliyeniweka amenena na mimi.
na yeye mwenyewe ametenda hayo.
Na kama si mwingine ni yeye mwenyewe ameyatenda hayo ninayoyapitia.
Nitakwenda polepole miaka yangu yote.
Nitakwenda pole pole, wala sitakuwa na haraka. Mhubiri amesema usifanye haraka kutoka mbele za uso wa Bwana. Usifanye haraka, usije ukafanya hilo baya zaidi. Hivi unafikiri Hana angefanya haraka pamoja na matusi aliyokuwa anatokana na Penina, pamoja na matusi aliyokuwa anayapitia? Hivi angefanya haraka, angepatikana mtoto Samueli? Angepatikana? Na Wakristo wengi tumekosa baraka zetu kwa sababu ya kuwa na haraka.
Wanasema mwenda pole hafanyaje? Hajikwai. Uko wakati ambao Mungu aliupanga. Uko wakati ambao hata kama iweje utakufikia. Uko wakati ambao Mungu ana makusudi na wewe. Uko wakati wako. Isaya amesema nitakwenda pole pole miaka yangu yote, lakini kwa sababu ya nini? Ya uchungu nilionao ndani ya moyo wangu.